Digital, haki na ukweli.
Sasa kuna story moja niliwahi kuwaambia na niliwahi kuizungumza mara mbili mara tatu. Nilizungumza before Donald Trump hajawa rais, nikaizungumza baada ya Donald Trump kuwa rais, na nikawaelezea sababu yake kwa nini inaweza kuja kutokea. Na sasa naileta tena kwenu ikiwa imepikwa kile nilichokizungumza sasa kimepikwa, ni kama vile kiko jikoni, karibu kitakuja. Mnajua ile kauli yangu huwa nawaambia, kitu chochote huwa kinajibiwa na muda. Yaani ule muda ukifika kila kitu kitajibiwa. Kila jambo utaliona baada ya muda kuja. Sasa taarifa hii inasema hivi, nitakusomea, na hii ilikuwa imeandikwa na The Guardian. Rais mpya wa Somaliland anasema kuwa jimbo lake ambalo lilijitenga na Somalia mwaka 1991 liko kwenye ukingo wa kupata kutambuliwa kimataifa, jambo ambalo lingezua mvutano katika pembe ya Afrika ambayo tayari ina machafuko. Katika mahojiano katika ikulu ya rais katika mji mkuu wa Hargeisa, Abdirahman Mohamed Abdullah aliambia The Guardian ina uwezekano kwamba Somaliland hatimaye itashinda kukubaliwa kwa hati yake ya kujitawala ambayo imekwepa eneo hilo tangu ilipojitangazia uhuru wake kutoka kwa Somalia miaka 34 iliyopita. Kutambuliwa kuna karibia, anasema rais huyo mwenye umri wa miaka 69. Hatua kama hiyo itaashiria Somalia ambayo ingeiona kama shambulio dhidi ya mamlaka yake, mamlaka ya kikanda katika peninsula ya kimkakati, na wasiwasi mkubwa wa mashabiki kwamba inaweza historia ya harakati za kujitenga katika bara la Afrika. Licha ya utulivu wake na chaguzi za kawaida za kidemokrasia, Somaliland, eneo la watu wapatao milioni 5, bado halijatambuliwa kama taifa huru. Ni suala la muda, sio kama, lakini lina nani ataongoza kutambuliwa kwa Somaliland, anasema Abdullah. Lengo hilo linasema vyanzo vya Somaliland, yani vinasema vyanzo vya Somaliland halijawahi huwa karibu kama kipindi hiki, na kuna dalili kwamba rais wa Marekani Donald Trump anaweza kuwa kiongozi wa kwanza kuitambua jamhuri hiyo iliyojitangaza kwa kurudisha karibu yani iliyojitangaza, yani kwa kukaribisha kambi za Marekani. Sasa Abdullah anasema sisi ni washirika katika usalama, ni washirika wa kukabiliana na ugaidi, ni washirika katika usalama wa bahari na biashara ulimwenguni. Na Abdullah alifichua kwamba maafisa wa kijeshi wa Marekani akiwemo afisa mkuu wa pembe ya Afrika wamemtembelea hivi karibuni huko Hargeisa. Ujumbe mwingine wa Washington unatarajiwa kutathmini Berbera, yani unatarajiwa kuangalia utaratibu sasa wa Berbera. Ni bandari iliyoko kule Somaliland. Kambi muhimu ya kijeshi ya Marekani Camp Lemonnier iko katika nchi jirani ya Djibouti, lakini wasiwasi unaongezeka juu ya ushawishi wa China huko, huku Beijing ikiendelea kuimarisha uhusiano wake na Afrika. Sasa mradi wa 2025 ambao unadaiwa kuwa rais wa Marekani Trump anapendekeza kutambuliwa kwa Somaliland, anasema yani ni kutokana na hali mbaya ambayo Marekani inakabiliana nayo kwenye kambi ya Djibouti. Djibouti kuna kambi nyingi za Marekani, Uingereza, sijui China na nani, kambi nyingi, mataifa mengi yameweka kambi pale. Sasa anasema Marekani bado haijatangaza mpango wote rasmi wa Somaliland, lakini Abdullah alisema walikuwa wamejikita katika majaribio ya kulinda biashara ya kimataifa ya baharini. Maana yake kulikuwa kuna ushirikiano wa wazi wazi kati ya Marekani na Somaliland katika kipindi hiki. Anasema Abdullah ambaye aliapishwa kama rais miezi 5 iliyopita, katika wakati ambao anasema balozi wa Marekani nchini Somalia amemtembelea mara tatu. Utawala wa Trump umegawanyika kuhusu mtazamo wake katika Somalia, ambao bado inachukua Somaliland kuwa ni sehemu ya ardhi yake. Naishia hapa ili tuzungumze. Niliwaambia wakati wa mzozo wa Ethiopia na Somalia, Somaliland, Misri, nadhani na Sudan, hizi nchi zote ziliingia kwenye mzozo. Mzozo ambao ulianza Mei mosi, ilikuwa ni Januari mosi mwaka jana, mapema kabisa tarehe mosi tu ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, kulikuwa kuna taarifa kuwa Ethiopia imesaini MOU na Somaliland kuwa inataka kukodi eneo la bandari ambayo takriban ekari 50.
Wanataka waweke kambi ya kijeshi pale, halafu wataiofa Somaliland kuitambua kama nchi huru. Somaliland iliondoka kwa Somalia mwaka 91. Hili nimekuwa nikiwaambia mara nyingi, na hii story huwa nairudia kuwa Somaliland na Somalia ziliungana tu, lakini before matatizo yaliyoachwa na Waingereza na wakoloni, Somaliland ilikuwa chini ya Mwingereza, Somalia Mogadishu ilikuwa chini ya Italia. Baada ya nchi zote kuwa huru, waliamua tu kuungana miaka ya 60, mwanzo wa miaka ya 60, na wakaungana kuwa pamoja, ikawa Somalia moja. Ilivyokuja vurugu za 1990s, ile miaka ya 90, Farah Aidid na wenzake mwaka 91, Somaliland ikatangaza kuwa tunajiondoa kwenye muungano ambao hauna usalama, tunarudi kwetu. Na Somalia Mogadishu ikakataa, ikasema tunatambua kuwa Somaliland ni eneo letu, hatukubali ijitenge. Na dunia na sheria za kimataifa zinatambua Somaliland ni eneo la Somalia. Lakini historia iko nyuma hapo, before uhuru na hata baada ya uhuru, hizi zilikuwa ni nchi mbili tofauti na zilitawaliwa na wakoloni wawili tofauti. Sasa kwa miaka mingi Somaliland imekuwa ikijaribu kwa njia zote kutafuta uhuru wake. Inafanya uchaguzi, ina rais, ina bendera, ina wimbo wa taifa, wana passport, wana kila kitu. Na wana vyama, wanafanya uchaguzi wa demokrasia kabisa. Na demokrasia yao wala haina vurugu, ni tofauti kabisa na upande wa pili. Lakini wamekwama kutambuliwa. Sasa Ethiopia ilikuwa iwe nchi ya kwanza, lakini ilizua mgogoro mkubwa sana na Somalia mpaka kupelekea kuwa karibu watapigana, ambapo Misri aliingilia kati kwa sababu ya ugomvi wa Misri na Ethiopia kwenye bwawa la maji ambalo Ethiopia walijenga kwenye White Nile, kwenye Blue Nile walipojenga. Kwa hiyo mgogoro ulianzia hapo kati ya Misri na ikawa vurugu kubwa sana mpaka Misri ikapeleka silaha kwa Somalia na ikasema kuwa sisi tuko tayari kukusaidia ikibidi uwe huku. Na ili kufanya vurugu zaidi, na Ethiopia ikaamua kupeleka silaha kwa Puntland. Puntland ni jimbo la pili la Somalia ambalo na yenyewe linataka kujitenga. Kwa hiyo huu ukawa mgogoro mwingine ambao umekuja huku. Huu ni mgogoro mwingine. Sasa niliwahi kuambia kuwa mpango wa Trump wa kuitambua Somaliland unahusu mambo mawili au matatu. Awali ulikuwa unahusu kambi ya kijeshi ambayo Israeli alikuwa anataka kujenga kambi ya kijeshi kwenye ile fukwe, kwa sababu ni fukwe ambayo inaelekea kwenye bahari ya Aden, ni karibu sana kuitazama Yemen pale. Israeli alikuwa anataka. Kwa hiyo kama Somaliland itatokea kutambulika, kuna ushawishi pia kutoka kwa Israeli, kwa sababu Israeli alitaka kujenga kambi ili aweze kukabiliana na tishio la Wahuthi moja kwa moja kutokea pale, ili ajenge kambi ya kijeshi hapa. Lakini sasa kumeona taarifa kuwa Marekani pia anataka ajenge kambi hapa. Lakini jambo la pili ilikuwa ni mpango wa Donald Trump kuhamisha watu wa Gaza. Atawapeleka wapi? Ilikuwa huko kila sehemu, lakini tayari moja ya nchi ambayo ilipewa ofa ilikuwa ni Somaliland. Licha ya kuwa kuna familia chache za Wapalestina tayari ziko Somaliland, ambao baadhi zinatajwa zilianza kuhamia toka wakati wa Intifada ya pili. Intifada ya pili ukiangalia ni kati ya mwaka 2000 na kitu, 2002 nadhani Intifada ya pili. Sasa hiyo au hizo ni sababu ambazo zilikuwa zinalazimisha sasa Marekani itambue kuwa Somaliland ni nchi ambao watazua mgogoro. Kuna mgogoro utazua, yani hapa patapasuka tu, kwa sababu Wasomalia huko hawakubaliani na hilo. Na kama Marekani ambaye ni kinara, ambaye hudai kulinda mipaka atatambua, basi kutapasuka, lakini hawezi kufanya lolote kwa sababu tayari Marekani anatambua. Na hiyo itaipa go ahead pia Ethiopia kuendeleza kile ambacho ilikuwa inataka kukiendeleza. Na hiyo ni kitu ambacho ni matamanio makubwa makubwa kwa Somaliland. Nililizungumza mara ya mwisho kuwa ikiwa hii ofa ambao Somaliland wakati naizungumza, wakati wanasema kuwa bado maafisa wa Marekani hawajazungumza na sisi. Sasa mara hii wanazungumza kuwa maafisa kadhaa wa Marekani wameshaenda, wamewasiliana na wameonana nao. Ikiwa hii ofa itadondoka kwenye meza ya Somaliland, niliwaambia toka wakati wataichukua. Ni kiu kama walikuwa tayari kutoa eneo lao na ofa kubwa kwa Ethiopia, ambayo yenyewe Ethiopia ingekuwa tu nchi ya kwanza ambayo haina ushawishi wa aina hiyo kuishawishi ili ije kupata uhuru Somaliland au itambulike na nchi nyingi Somaliland. Leo hii kinara wa ulimwengu, baba wa dunia, ambaye anaamua huyu gaidi, huyu sio gaidi, huyu namtaka, huyu sio, mpaka huu ni huu, anabadili kila nchi kwa mipaka yake, anaweka anavyojisikia yeye, anataka kuitambua Somaliland. Somaliland hata wasipotambuliwa na nchi zote duniani, kama Marekani ana ofa ya kuwatambua, wako tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo hili swala sasa linawasha indicator, kuwa indicator zinawaka kuwa Wako tayari au wako mguu sawa kwenye hilo, na jinsi ukimsikiliza Rais Abdullah anavyoongea ni kuwa ni swala ambalo wao yani ni kama vile unaweza kusema ni kama nchi ambayo inasubiri uhuru kwa sasa ndani ya Somaliland. Nadhani mijadala mikubwa ndani ya Somaliland sasa ni hilo tu, kuwa tunasubiri uhuru wetu, tunasubiri Marekani atambue. Lakini si mapema hivyo, wanakusema kuwa huenda utambuzi huu ukatokea kabla ya awamu ya Donald Trump haijamalizika. Awamu ya Trump inamalizika 2028. Kwa hiyo huenda kabla ya Donald Trump hajamaliza muhula wake ikatokea hili swala la Somaliland kutambulika na Marekani kuwa ni nchi huru. Asanteni na jioni njema.
Rahby Digital, haki na ukweli.